Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, unaweza ukabonyeza neno subscribe, lakini pia ukabonyeza na alama ya kengele uweze kupata notification pale ambapo tutakuwa tukiposti kazi zetu kwa wakati zaidi. Klabu ya soka ya Yanga kumfunga Tanzania Prison bao 1-0 katika dimba la uwanja wa Mkapa. Haji Manara alionekana kuvutiwa mno na uwezo wa Feisal Salum Feitoto ambaye alikuwa mfungaji wa bao hilo pekee na kuipa ushindi pointi 3 klabu ya soka ya Yanga. Kwa maneno mengi sana ambayo ameongea Haji Manara ya kumsifia Feitoto, lakini kuna madongo ambayo yanaonekana kama kuna baadhi ya wachezaji na viungo wengine ambao wanachezea klabu za hapa Tanzania amewapiga humo ndani, akiwepo Clatous Chota Chama. Lauzinho, umeona posti ambayo ameposti Haji Manara kwenye peji yake ya Instagram, ameonekana kumsifia sana Feisal Salum na kusema kwamba hakuna kiungo kama yeye mwenye uwezo wa kumzidi yeye katika ligi ya soka ya NBC hapa Tanzania.
Waga siku zote Bwana Haji Sunday Manara anapenda sana kujifurahisha na kujikosha, so unajua kwa sababu yeye huyu ambaye alimsifia Feisal Salum Feitoto na yeye kipindi yuko Simba alimsifia Clatous Chota Chama. Hakuna midfield umeona ambayo itakuja kumfikia Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ni kama kashushwa. Leo hii anakuja kuongea tu porojo zake ambazo hazieleweki. Huwezi kumfananisha Feisal Salum Feitoto na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama Triple C. Yeye jamaa ni mtu wa ajabu sana, kwa sababu vitu alivyokuwa navyo ni Clatous Chota Chama, sio vitu vya Feisal Toto tena kwenda kumenyana na watu kwenda kupata magoli papatu papatu. Chama anatenga nafasi, anatoa assist. Chama huyo huyo ana nini? Anafunga, ana score magoli ambayo hayahitaji vurugu. Ukiangalia mwamba wa Lusaka mpaka sasa ana assist 6. Yeye Feisal Salum Feitoto ana assist si chini ya 3. 3 au 4, na hisi ni 3. Kwa hiyo yeye kwa kuongea maneno hayo, sijui yeye ni Dynamo, sijui ni magician. Hakuna magician kama Clatous Chota Chama. Yeye msemaji wao Ali Kamwe alipata kusema kwamba mwamba wa Lusaka ni mtu mmoja hatari. Na rifaa pia Privadinho alishawahi kukiri kwamba kuna kiumbe ambacho hicho msipokiangalia hicho kiumbe ni hatari sana, ambacho ni Clatous Chota Chama. Leo hii hao watoto wako Young Africa, lakini kinadharia wenyewe wanajua kabisa Clatous Chota Chama ni hatari. Clatous Chota Chama huwezi kumfananisha na Feisal Salum Feitoto. Feisal Salum Feitoto si mbaya, ni mzuri, ni kiungo ambaye anajitahidi, umeona, anajitutumua, tuseme ni mbaya, lakini level za Feisal Salum hawezi kumfananisha na Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ile ni package nyingine. Alafu ile ni magician, alafu ana akili ya mpira. Huyo huyo Feisal Salum Feitoto kuna clip moja alikuja vibaya vibaya, ubavu ubavu, akafinywa na Clatous Chota Chama, ikabaki anashika jezi na kumpapatikia mpaka Chama anashangaa, kijana vipi? Leo hii unakuja kumfananisha na Feisal Salum Feitoto kisa toka kufunga magoli yake hayo ya nini papatu papatu. Aache kabisa ni kumfananisha yule mtu na nini na Feisal Salum na Clatous Chota Chama. Maana ukimtaja Chama pia unakosea. Unatakiwa useme Clatous Chota Chama Triple C.
Anakuambia kwamba Feisal Salum ni full package. Namba anacheza namba zaidi ya moja uwanjani. Kwa hiyo unapokuwa na Chama una uhakika wa kupata mchezaji ambaye anaweza akacheza namba yoyote kwenye kiwanja tofauti na mchezaji mwingine. Yaani dongo linaenda kwa Chama tena pale Simba.
Yule nadhani anaongea tu kwa sababu ni kubwabwaja. Wewe mwenyewe muuliza maswali mwenyewe unaona, kwa sababu ukiangalia Clatous Chota Chama ana uwezo kutokea pembeni akakuofa kitu. Clatous Chota Chama anaweza kutokea namba 10 akakuofa kitu. Clatous Chota Chama anaweza kutokea namba 8 akakuofa kitu. Umeona? Uwezi kusema kwamba eti Clatous Chota Chama anacheza namba 1 na Moses Phiri utasemaje? Kwa sababu unaweza kumkuta Moses Phiri yupo ndani, ukamkuta yupo John Raphael Bocco, ukamkuta kuna Okra Magic, kuna Pape Ousmane Sakho. Unajua kabisa hapo nani atacheza namba ngapi. Lazima mwamba wa Lusaka umkute dimba la chini pale. Kwa hiyo asiongee tu kwamba yule kwamba anaweza kucheza namba nyingi, ndio, lakini Clatous Chota Chama ni mtu hatari. Yaani huyo ni mtu hatari, ameweza kuisaidia timu Kuingia hatua ya group stage katika klabu bingwa. Ameweza kusaidia timu kufika robo finali katika klabu bingwa si chini ya mara mbili. Anafunga magoli muhimu katika mechi ya AS Vita. Alifunga goli ambalo yani yeye mwenyewe Manara anayeongea akasema kwamba oh sijui nini, Feisal alikuja kusifia na akambusu kiatu chake kwamba yule mtu ni hatari. Alafu tena yeye Haji Sunday Manara alikuja kusifia goli ambalo lilifungwa na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, the magician, hapo kipindi anacheza na Nkane, timu ya kutoka kwao kule. Alipiga goli moja la kisigino, Hassan Dilunga alipiga assist, ilikuwa ni goli hatari. Leo hii Feisal hatujaona msaada wake kwa kusaidia timu yake. Juzi imeingia na Al Hilal, alisaidia kupeleka kwenye nini klabu bingwa kule. Wameingia na klabu African, alisaidia timu kwenda kufanyaje? Kwa hiyo mwamba Lusaka si mtu wa kufananisha na hawa vijana hapa Tanzania. Ajitahidi tu aige vitu vingi kutoka Clatous Chota Chama, lakini asiseme kwamba eti sijui eti kumfananisha nani sijui pumbavu.
Unahisi Manara bado ana kinyongo na Simba na ndio maana Yanga inapopata matokeo ama inapofanya hivi anatupia dongo ambalo inaonekana moja kwa moja anasema upande ule ambao walikuwepo zamani.
Huo ni kama kinyongo anacho ni anacho, kwa sababu huo ni ulimbukeni na ni roho mbaya, umeona? Huwezi kuona kinyongo na timu alafu ukawa unaongea mambo ajabu kama hayo. Unatakiwa kama mwanasoka uongee kisoka. Mimi nimeongea kisoka kwamba Feisal ni mchezaji mzuri, Feisal anakuofa vitu vingi, lakini Feisal sio kufananisha na Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ni CV kubwa, Clatous Chota Chama ni mtu hatari. Clatous Chota Chama ni mtu ambaye anafanya mastreka wapate msaada laini. Yeye Feisal zinachezwa mechi ngapi? Mechi ngumu zinaonekana yeye anashindwa kufanya hata maamuzi. Umeona? Kwa hiyo kwamba yule nini mwamba Lusaka unaona kabisa anatengeneza nafasi nyingi. Ni mastreka tu anamwangusha. Lakini ingekuwa kuna striker ambaye ana target leo hii mzunguko wa kwanza ungemsikia kwamba Clatous Chota Chama ana assist si chini ya 13. Kwa hiyo Clatous Chota Chama ni mtu hatari.
Ni habari nyingine.
Hatari sana.
Bwana mtazamaji wa Battle TV, huyu ni Lauzinho, mmoja kati ya mdau lakini pia mchambuzi wa soka Tanzania. Mara nyingi vitu vyake ambavyo anavichambua utakuwa unavipata hapa hapa ndani ya Battle TV, Battle Sports. Utakuwa unapata vitu vingi zaidi kupitia huyu Lauzinho. Ni mtu ambaye anazungumza straight ile kimichezo zaidi. Sasa ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu, unaweza ukabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza kugusa hiyo alama ya kengele, mradi uwe mtu wa kwanza kupata notification pale ambapo tunakuwa tukiachia habari zetu. Asante.